Tukiangazia mengine ni kwamba polisi mjini Kapsabet kaunti ya Nandi wamewaokoa watu wanne kutoka kwenye mikono ya umma uliotaka kuwapiga baada ya kupatikana wakisafirisha pombe isiyoruhusiwa. Wakazi hao wenye hamaki walifanikiwa kunasa gari moja ambalo lilikuwa likisafirisha pombe haramu na sigara ambazo haziruhusiwi kuuzwa humu nchini. Akizungumza nje ya kituo cha polisi cha Kapsabet, kamishna msaidizi wa tarafa ya Kapsabet Mogere Lumumba alisema kwamba jamaa hao walikuwa wakitoroka kufuatia msako mkali uliokuwa ukiendeshwa na asasi mbalimbali za serikali.
Tumesimama kwa njia kidogo kidogo kuona gari inakuja mbio, na walikuwa wanafuatwa na gari na pikipiki ya machief. So kidogo kidogo kuona chief na watu wake ndo wakapiga nduru, "Mwizi, mwizi," tukadhani ni mwizi.
Chuwezi ni watu wametusumbua tena area hii sana. Sasa kila mtu wako akisimama imara kila wakati. Sasa wakati walipiga nduru, wakazi wa area yote walitoka kabisa.
Huyo alipoona mwenye gari alipoona ya kwamba anafikiwa, akaaja kwenda kwa lami, akachukua njia ya rough road mpaka akakimbia mpaka penye gari iliweza kupasuka tairi na ikasimama mahali kunaitwa Kabukorio, na akajaribu kutoroka, lakini angeweza kukimbia kwa sababu tulimzidi nguvu kwa kukimbia na akanaswa. Tayari serikali ilikuwa inaenda kupoteza ushuru hapa, kwa sababu hii sigara inatakana iuzwe nje ya nchi, sio ndani ya nchi. Hii kachupa kanatakana kuwa na 250 mils, lakini hii ni 200 mils. Jambo la kwanza. Jambo lingine, ukiangalia hii, kiangalia hapa top haina sticker, okay? Meaning that ni kitu mtu amejiundia umuhimu.